Unaweza kusema hii ni burudani iliyoambatana na maendeleo. Huu ni mchezo wa hisani kati ya Ruvuma All Stars, timu iliyosheheni nyota wanaocheza Ligi Kuu Tanzania Bara, Championship, First League, wenye asili ya mkoa wa Ruvuma, dhidi ya Namtumbo All Stars, nyota wa Namtumbo wanaocheza mashindano mbalimbali. Mchezo uliopigwa katika uwanja wa CCM Kawawa Namtumbo, ambapo timu za Ruvuma All Stars na Namtumbo All Stars zilichuana vikali katika mchezo huo hisani wa kurejesha kwa jamii uliolenga kuchangia fedha na rasilimali kwa ajili ya uboreshaji wa uwanja huo.
Kwa majina naitwa Mataso Ebilo Mataso, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Namtumbo na Difa. Kwanza kabisa malengo ya michezo hii tulianzisha kwa malengo ya kutengeneza uwanja wetu wa CCM Kawawa, uwanja wa wilaya Namtumbo. Uwanja huu ulikuwa kuta nyingi zimeanguka, kwa unashindwa kufanyika mashindano mengi kutokana na miundombinu ya uwanja ilikuwa mibovu. Lakini tuliamua kuanzisha malengo ya michezo hii, tukaongea na wenzetu wa Ruvuma All Star waje watusapoti kwa lengo la kupata mashabiki, waje kutusapoti kwa ajili ya matengenezo ya uwanja huu. Tunawashukuru, mechi ya kwanza ilichezwa Mkongo, tulipata mashabiki na kiasi tulichopata tulianza matengenezo ya uwanja, na hivi leo kila mshabiki aliyoingia ndani ya uwanja huu ameona tumebahatika kuziba zile kuta zote zilizokuwa zimeanguka ndani ya uwanja huu. Yamebaki marekebisho madogo madogo, lakini bado tunaendelea kutafuta mechi nyingi zaidi ili tuweze kukizi yale mahitaji yetu, uje kuwa uwanja angalau wa mfano kwa hapa wilaya Namtumbo.
Hizi ni jitihada za kukuza vipaji na kuboresha miundombinu ya michezo wilayani Namtumbo, na baadhi ya wachezaji na wadau wa michezo wameomba kuwepo kwa mkakati wa kuunda timu rasmi ya wilaya ya Namtumbo itakayoweza kushiriki ligi za kitaifa na kuwakilisha vyema katika madaraja ya juu ili kutoa fursa kwa vijana wenye vipaji.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kucheza mchezo wetu salama na kumaliza salama bila majeraha yoyote. Kikubwa ulikuwa ni mchezo wa hamasa. Tunaona chama cha mpira zile ambavyo kinajitahidi kutaka kurudisha uwanja katika hali yake. Kwa kikubwa ni sapoti ya wadau, wanajamii na wapenda michezo wote kwa ujumla kuweza kukiunga chama mkono ili kiweze kufanikisha lengo lake. Unajua tunapokuwa tunacheza wilayani ni mbali kidogo na timu zilizopo. Kwa hiyo ni kikubwa kutokata tamaa na kupigania ndoto, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kutoka. Kwa hiyo kama kweli mtu anahitaji kucheza mpira ni kusimamia tu misingi ya mpira na kutokata tamaa, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na unachezwa sehemu kama hizi. Kama unavyoona leo mashabiki wako wengi. Wote waliokuwepo hapa sio kwamba ni watu wa hapa. Kuna watu wametoka sehemu mbalimbali wamekuja. Kwa hiyo kwa sababu ni mchezo wa kuonekana, inatakiwa mtu mcheze ili uonekane. Kubwa wajitahidi kurekebisha viwanja, lakini pia wajitahidi kuzitafuta timu, kwa sababu kiwanja bila timu kiwanja kinaweza kikafa. Kikubwa inatakiwa timu ziwepo ili uwanja ufanye kazi, lazima timu iwepo. Kwa hiyo kikubwa viongozi wa chama, wadau waungane kutengeneza timu. Siku zote mwanzo unakuwaga mgumu.
Kupongeza chama cha mpira. Chama cha mpira kimefanya kazi kubwa sana mpaka kufikia hapa. Kuja mpaka umeziba magepu yote, ukiangalia uwanja unaonekana kabisa sasa hivi uwanja umekuwa muonekano. Kwa hiyo nipende kupongeza uongozi wa chama cha mpira. Kwa timu hii ambayo ilikuwepo sasa, yani nilikuwa nimeshauri sana kwamba bwana tuweze kama tunaweza kuingiza timu hata ianze daraja ya tatu kwa malengo ya kupandisha timu. Hichi kitu kinawezekana pia kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wa sasa ni wachezaji wazuri sana. Huu mpira ulikuwa kama umeshuka fulani, umedrop, lakini kwa sasa naona kabisa mpira unaanza kuwa unapanda mdogo mdogo. Kwa hiyo mimi naamini uongozi, kwa sababu ni watu wa mpira, mimi naamini wanaweza, yani kilio ambacho cha wana Namtumbo, mimi naamini kinaweza kikajibiwa.
Naitwa Zuberi Hamidu Kosa, nilikuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya Namtumbo kabla ya uongozi wa sasa. Na kwa kweli ninapaswa kuwashukuru sana na kumpongeza sana kiongozi wetu wa sasa Mataso Bilo Mataso, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya Namtumbo, kwa namna ambavyo anashirikiana na viongozi wenzake, lakini anatushirikisha wadau wengine kuweza kufanya mpira wa miguu uwe mchezo ambao unapendwa, lakini uchezeke na upande madaraja. Kama ambavyo kila mmoja ambaye alikuja uwanjani ameshuhudia mchezo mzuri. Vijana wetu wazawa Namtumbo wanacheza mpira vizuri. Tumeweza kuona matokeo namna ambavyo yamepatikana 3-1, si magoli kidogo, hasa unapocheza na wachezaji wa timu kubwa, madaraja makubwa. Kuna wachezaji wa ligi kuu wamecheza humo ndani kama Tarik Simba, lakini tunaye Idi Kipagwile amecheza ndani, Edward Songo, ni wachezaji ambao wanacheza timu kubwa za ligi daraja la ligi kuu kwa maana ya NBC.
Sasa mimi nini ambacho nafikiri ninashauri kwa wadau, tuwaunge mkono viongozi, tuwaunge mkono viongozi kwa maana ya kwamba wanapotuletea taarifa nini wanahitaji tuwasaidie, lakini vile vingine tunaweza tukashauri.
Kwa mafanikio haya yaliyopatikana, mchezo huu wa hisani umekuwa sio burudani tu, bali ni chachu ya maendeleo ya michezo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kawawa Namtumbo, mimi ni Shihan Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Updates zaidi zinapatikana kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia tufuate Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Pale Facebook ni Shehani Mzaina.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.